Ikiwa ni siku ya nne mfululizo, shahidi wa 13 kutoka upande wa Jamuhuri, Askari Polisi Tumaini Swilla ameendelea kutoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya Rushwa na uhujumu uchumi katika kesi namba 16 mkwaju 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo hii leo amedai mbele ya mahakama kuwa ni sahihi mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu katika kesi ya msingi walikuwa wanafanya shughuli zao kihalali kabla ya Luteni Dennis Urio kuwakutanisha na Freeman Mbowe. Shahidi huyo amedai hayo wakati akiulizwa maswali ya dodoso na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala aliyemuuliza shahidi kuwa ni sahihi washtakiwa hao walikuwa wakifanya shughuli zao halali kabla ya kukutanishwa na Freeman Mbowe, na shahidi akadai sahihi. Aidha, wakili Kibatala akamuuliza shahidi ni sahihi kuwa Luteni Dennis Urio aliwaita Morogoro kwa sababu makazi yake yapo huko. Shahidi akadai ni sahihi. Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi huyo kama aliwahi kupewa taarifa na Luteni Dennis Urio kuhusu Mohamed Ling'wenya kutoka Mtwara kwenda Morogoro, ilibidi awasiliane na mzee Ling'wenya ili kupata ruhusa, na shahidi akadai hakuwahi kufahamu. Wakili Kibatala akaendelea kumhoji shahidi kama anafahamu Luteni Dennis Urio alitoa ushahidi mahakamani kuthibitisha kuhusu ruhusa iliyotoka kwa mzee Ling'wenya, na shahidi akadai hafahamu. Shahidi akaulizwa tena pia kama anafahamu wakati Mohamed Ling'wenya anatolewa na mzee wake alitolewa kwa kukabidhiwa chini ya uangalizi wa Luteni Dennis Urio na Freeman Mbowe, na shahidi akajibu hafahamu. Pia wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama anafahamu Luteni Dennis Urio alikutana na makundi mawili kwa nyakati tofauti, na shahidi akadai kwa kukiri mbele ya mahakama ndiyo. Kibatala akaendelea, wakati wanazungumza kati ya Dennis Urio na Freeman Mbowe kama yeye alikuwepo, na shahidi akadai hakuwepo. Kibatala akaendelea kumhoji shahidi huyo kwa kumuuliza kuwa yeye, Ramadhani Kingai na DCI hawakuwepo wakati Urio anazungumza na Mbowe, na shahidi akadai kuwa hawakuwepo lakini walifanya uchunguzi. Kutokana na majibu aliyoyatoa shahidi juu ya kutokuwepo wakati Urio na Mbowe wanazungumza, Kibatala akamuuliza shahidi kama wote hawakuwepo, si lazima tupime maneno ya Luteni Dennis Urio na Freeman Mbowe, na shahidi akadai sio lazima, anaweza kufanyia kazi maneno ya Luteni Dennis Urio. Aidha, shahidi huyo ameendelea kudai kuwa hajawahi kufika Casa Motel na wala hajawahi kufika katika mgahawa ambao Luteni Dennis Urio na Mbowe walikutana kwa ajili ya mazungumzo, na pia akadai hafahamu kama Urio alipanda taksi Mgulani wala bodaboda alipokuwa mjini. Shahidi huyo amedai hayo alipoulizwa na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala wakati wa maswali ya dodoso, ambapo wakili alimuuliza shahidi huyo kama alishawahi kufika na kujua sehemu ambayo Luteni Urio alifika na kukutana na Freeman Mbowe, na shahidi akadai kuwa hafahamu. Pia wakili Kibatala akamuuliza shahidi kuwa wao kama polisi wakipata taarifa huwa wanarekodi au wanafanyia kazi, na shahidi akadai huwa wanafanyia kazi. Kibatala akamuuliza shahidi kama Julai 14 mwaka 2020 aliwahi kwenda Ngerengere 92 KJ, kama kweli siku hiyo Urio alikuwa kazini, na shahidi akadai hakwenda. Wakili akaendelea kumbana shahidi huyo kama anafahamu baada ya Luteni Dennis Urio kurejea kutoka Darfur alikamatwa baada ya kutajwa na mshtakiwa Adam Kasekwa, na shahidi akadai hafahamu na akadai kuwa alifanya uchunguzi. Kibatala akamuuliza shahidi kwa kuwa alifanya uchunguzi Ngerengere 92 KJ alizungumza na nani, Na shahidi akadai ameshajibu hakwenda. Kibatala akamuuliza kama hata anafahamu Ngerengere ilipo na shahidi akadai hafahamu. Aidha, wakili Kibatala akamuuliza shahidi kama anafahamu makampuni ya simu yanatunza kumbukumbu za mawasiliano na shahidi akadai anafahamu. Wakili akamuuliza yanatunza kwa muda gani na shahidi akadai hakumbuki. Wakili akamuuliza shahidi yeye kama mpelelezi alishawahi kuomba mazungumzo ya simu kati ya Freeman Mbowe na Dennis Urio na shahidi akadai aliomba. Kibatala akamuuliza kama aliomba kwa barua ya tarehe ngapi na shahidi akadai barua ya Agosti 13, 2020. Shahidi akaulizwa aliomba kwenda kwa kampuni gani naye akadai kwenda kwenye kitengo cha uchunguzi wa makosa ya kimtandao. Kibatala akamuuliza kwa Inspekta Ndowo na shahidi akadai ndio, ili inspekta aandike barua kwenda Tigo na Airtel. Sambamba na hayo, shahidi akaeleza miamala ya kifedha iliyofanyika kutoka namba inayodaiwa kuwa ni ya Freeman Mbowe kwenda kwenye namba inayodaiwa kuwa ni ya shahidi Luteni Dennis Urio. Baada ya maswali ya dodoso ya muda mrefu kutoka upande wa utetezi, wakili wa serikali Robert Kidando akaiomba mahakama kuahirishwa kwa shauri hilo kutokana na shahidi kudai hajisikii vizuri na kudai kupata tatizo ghafla, ambapo upande wa utetezi walipinga ahirisho hilo kwa kudai kuwa ni ukiukwaji wa haki za wateja wao. Na baada ya mvutano wa muda mrefu, jaji anayeongoza kesi hiyo akaahirisha shauri hilo hadi siku ya kesho mwaka huu kwa ajili ya kesi hiyo kuja kutajwa tena na washtakiwa wamerudishwa rumande. Naitwa Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.